Baada ya kuwafagia Mbabane Swallows kwa ushindi wa jumla ya magoli 8-1, sasa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika Simba itakuwa na kazi nyingine ngumu safari hii, wakitaraji kuwavaa Nkana Devils ya Zambia. Kuelekea katika mbungi hiyo, BMTV imekuandalia ripoti ambayo itafafanua mambo muhimu unayopaswa kuyafahamu kuelekea katika mchezo huo. Nkana Red Devils ni moja miongoni mwa club zinazopendwa sana nchini Zambia, ikianzishwa mnamo mwaka 1935, ni mwaka mmoja kabla ya Simba ambayo yenyewe ilianzishwa mwaka 1936. Nkana Red Devils wanakutana na Simba baada ya kuwashinda UD Songo ya Msumbiji kwa jumla ya magoli 3-1. Nkana wakianzia nyumbani walipovuna ushindi wa magoli 2-1 na baadaye kuizima kabisa UD Songo kufuatia ushindi wa goli 1-0. Mechi ya magwiji hao wa soka Afrika inayotaraji kupigwa Desemba 14 mwaka huu inatajwa kuwa kumbukumbu ya miaka 16 iliyopita. Timu hizi zilikutana mwaka 2002 kwa mara ya kwanza katika michuano kama hii, Simba ikiondoshwa kwa jumla ya magoli 4-3. Utakumbuka mchezo wa kwanza ukipigwa mjini Kitwe, Zambia, Nkana akishinda kwa magoli 4-0 na baadaye mchezo wa marejeano Dar es Salaam Simba ikishinda magoli 3-0. Kwa maana nyingine, huu unaweza kuutaja kama mchezo wa kisasi, Simba ikitakiwa kulipa deni la miaka 16 iliyopita. Nkana Red Devils wamesheheni mafundi kadha wa kadha, ambapo nyota wao ambao wamekuwa wakiamua matokeo mara kadhaa ni pamoja na Walter Bwalya, Chisamba Lungu pamoja na Kevin Mubanga. Hadi tunaipeleka ripoti hii hewani, Nkana Devils wapo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi yao wakiwa na alama 72 nyuma ya Zesco wenye alama 80, huku nafasi ya tatu akiwa ni Green Buffalo mwenye alama 74. Kuelekea katika mchezo huo, ripoti hii ya BMTV inahitaji ufahamu kwamba tangu mwaka 1974 Simba imeshinda mara tatu pekee katika jumla ya michezo mitano ya kimashindano iliyocheza na timu kutoka Zambia. Utakumbuka mwaka 1974 Simba waliondosha Green Buffalo kwa jumla ya magoli 4-3 wakishinda magoli 2-1 katika mchezo wa awali na baadaye kuwabugiza goli 1-0 katika mchezo wa marejeano. Mwaka 1976 Buffaloes ikaingoa Simba kwa jumla ya magoli 4-2, mechi ya kwanza Simba ikichapwa goli 3-2 na baadaye goli 1-0 katika mchezo wa marejeano. Simba ikarejea tena Zambia mwaka 1995 na kufanikiwa kuitoa Power Dynamos kwa penalti 3-4, na hii ni baada ya mechi mbili za nyumbani na ugenini kutoa sare ya kufungana goli 1-1, hivyo matokeo ya jumla kuwa sare ya goli 2-2 kabla ya kutumika mikwaju ya penalti. Mwaka 2004 Simba ilitolewa katika ligi ya mabingwa Afrika na Zanaco, na hii ni baada ya kuchapa jumla ya magoli 3-2, mechi ya kwanza Simba ikishinda goli 1-0, lakini mechi ya marejeano Zanaco ikishinda goli 3-1 na kusonga mbele. Lakini kingine ni kwamba Red Devils wenyewe pia wanatumia uzi mwekundu kama walivyo wekundu wa Msimbazi Simba, ambao na wenyewe hutumia uzi wa rangi nyekundu. Hii ni BMTV, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingine mbalimbali. Baada ya kuwafagia Mbabane Swallows kwa ushindi wa jumla ya magoli 8-1, sasa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika Simba itakuwa na kazi nyingine ngumu safari hii, wakitaraji kuwavaa Nkana Devils ya Zambia. Kuelekea katika mbungi hiyo, BMTV imekuandalia ripoti ambayo itafafanua mambo muhimu unayopaswa kuyafahamu kuelekea katika mchezo huo. Nkana Red Devils ni moja miongoni mwa club zinazopendwa sana nchini Zambia, ikianzishwa mnamo mwaka 1935, ni mwaka mmoja kabla ya Simba ambayo yenyewe ilianzishwa mwaka 1936. Nkana Red Devils.